Banapisha mbele huko pashako kubaya, muda mchache unalia huko nasimulia. Mtazamaji wa Manara TV, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Niko na mchezaji wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Ladack Juma Chasambi, top talent kabisa, nipo nayo hapa. Mambo vipi mtaalamu?
Poa kaka.
Kama kawa, mambo safi.
Fresh. Kwema.
Nimefurahi sana kukuona.
Nimefurahi pia kaka, muda mrefu hatujaonana.
Hatujaonana bwana muda mrefu, lakini mashabiki zako bwana wamekuwa wananiuliza Ladack yuko wapi sana, kwa sababu wanajua bwana mjomba wako yule Ladack yupo wapi. Mwenyewe uko hapa, hawajakuona uwanjani. Una shida yoyote? Kwa sababu hatujaona kwenye mechi nyingi kucheza.
Hapana, sina shida, niko sawa.
Ni swala la nafasi tu.
Ni swala la nafasi tu.
Bila shaka wewe mwalimu ni kijana mdogo, mwalimu atakuwa anakuambia nini? Kwa sababu uchezi, bila shaka atakuwa anaongea na wewe, labda kitu gani ambacho anakuwa anakuambia, labda hicho ongeza, ufanye hivi, au bwana time yako itafika utacheza.
Haya, ananiambia tu kwamba time itafika nitacheza, ananipa maelekezo mazoezini, natakiwa kufanya hiki, natakiwa kufanya hiki. Kwa hiyo nafikiri muda ukifika nitapata nafasi kwa sababu mwalimu hachagui. Hachagui labda kusema eti ni hivi na hivi au labda anabagua, hapana. Yaani mwalimu yuko straight. Kwa hiyo mimi nafikiri tu itafikia muda atahitaji kunitumia atanitumia.
Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Ladack Chasambi, umecheza katika zile timu za taifa. Njoo, njoo. Bwana ni Edwin Barua alikuwa anamchokoza Ladack Chasambi. Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati uko katika timu za vijana unaaswa kufikia hapa ambapo upo leo. Watu wanasema Ladack ni mmoja kati ya vijana ambao wenye jitihada kubwa sana, kwa sababu ulikuwa ukipelekwa timu ya taifa ukikaa pale mbele wanasema yule mtoto wa Morogoro akikaa mbele pale, yani mwalimu akimwambia kimposa ni aongoze, wenzako wanalalamika. Kwa hiyo inabidi wakuweke nyuma afu wao wakae mbele ili kusudi uende na tempo yao. Ni kweli? Na kwa nini ulikuwa unawakimbiza sana? Maana ulikuwa una uwezo wa kukimbia lisaa uko mbele tu front.
Hamna, kwa sababu tulikuwa kwa kipindi kile tulikuwa kipindi cha maandalizi. Kwa hiyo tulikuwa tunajiandaa kwenda labda kwenye michezo. Kwa hiyo kwenye hiyo michezo ya mbele ilikuwa inahitaji tuwe fit ili tuende tukafanye vizuri. Nafikiri ndio maana ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo ilikusaidia kuwa fit kwa sababu ulikuwa tayari ushaanza kutrain labda na wale wakubwa wakubwa, Mtibwa mmoja alikuwa anakubeba pia kutrain, ndio ilikuwa inakufanya unapokuja huku kuona kwamba yale mazoezi, yani unahitaji mazoezi zaidi.
Nafikiri kwa sababu watu ambao nilikuwa nakaa nao kule Mtibwa, mablaza ambao walikuwa wakifanya mazoezi yale ambao nje na timu, walikuwa wananichukua tunaenda tunafanya mazoezi. Nafikiri ile nayo pia ilikuwa imenisaidia sana.
Niliandika story yako bwana kuhusiana na shule, kuacha shule. Wapo wachezaji wawili ambao wamepita kwenye njia ngumu. Kapombe kasema yeye watu vijana wengi wasimuige kwa sababu aliriski ya kufanya mtihani wa taifa akaenda kwenye national team. Wewe pia ilifika kipindi fulani majukumu ya national team yanakuwa mengi, ukawaambia bwana familia, bwana mimi hapa panatosha, nadhani naona mafanikio yangu zaidi kwenye mpira. Lakini ni kweli ndoto yako ukaja kuitimiza, ukaja kufanikiwa kutimiza malengo yako, tunasema au nusu ya malengo yako kutimiza, kwa sababu mpira sasa hivi unakufanya unasaidia familia yako. Uliona nini Ladack Chasambi? Wewe mwenyewe uliangalia kitu gani ukasema bwana mimi mpira utanitoa, na kwa nini ukawa unaweka jitihada zaidi kule?
Kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo lakini ilishindikana kwa sababu kuna wakati sasa shule ilikuwa inanihitaji na uwanjani kulikuwa kunanihitaji. Lakini pale nilipokuwa nasoma pale, isingekuwa mpira nisingeweza kuwa pale. Kwa mpira ndio ulikuwa umenifanya mpaka niwe pale. Sasa kuna muda vilikuwa vyote vina muda unafatana yani. Huku unahitajika shule, huku unahitajika uwanjani. Sasa kipindi kile tupo national team ile under ngapi? Ilikuwa under 17 ile. Kwa hiyo unakuta labda tukija camp tunakaa labda tulikuwa tunakaa pamoja pale Karume pale tunakaa muda mrefu. Tunakaa muda mrefu labda mwezi, miezi miwili.
Mwezi, miezi miwili mitatu
Sasa ukienda kule shule unakuta gap kubwa limekuacha.
kubwa.
Nafikiri wale ambao tulikuwa tunasoma kule wengi hatukufanikiwa kumaliza shule kwa sababu nafikiri yani hiyo ndio ilikuwa sababu ya kufanya tupishane na shule kidogo. Yeah. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba mpira ulikuwa unapewa kipaumbele kwa sababu wale watu ambao wametoweka kule ni kwa wametoweka kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo na hata kama ilikuwa muda wa kutoka kule shule kuja huku kwenye mpira kulikuwa hakuna kipingamizi chochote. Yeah. Kwa hiyo baada ya kuona vile nikaona sasa kama nakuja huku nakaa miezi miwili, Nikienda shule gap kubwa linanipita pia nini, afu tena nikaamua tu kwamba niache hichi kitu kimoja, ni focus na hichi kimoja, na ndio maana nilivyoacha shule nikawekeza nguvu zangu sasa kwenye mpira. Ili mradi
Unajisikiaje sasa manake umefika Simba na national team, manake ni mafanikio makubwa kwa level za mpira wa Tanzania.
yani mafanikio makubwa sana kwa sababu hata tukikaa huko nje huko kabla ya kuja Simba, ukimuomba Mwenyezi Mungu, unamwombea Mungu akusaidie ucheze timu kubwa. Kwa hiyo sasa nafikiri Mwenyezi Mungu amejibu dua zangu, nimefika hapa timu kubwa. Kwa hiyo nahitaji pia tena kumuomba zaidi na zaidi ili niendelee kufanya vizuri hapa nilipokuwa, uniondoke zaidi ya hapa.
Tarehe 19 mnacheza na Young Africans. Kama utapewa nafasi binafsi, umejiandaaje kwenda kucheza mchezo mkubwa kama huo? Na nafikiri itakuwa ni mara yako ya kwanza kucheza mechi ya derby.
Yeah, itakuwa mara ya kwanza kucheza derby, lakini kama nikipata nafasi kitu kikubwa nitasikiliza maelekezo ya mwalimu wangu ananiambia nini. Nafikiri ndio kitakuwa kitu kikubwa, lakini mimi kama mimi binafsi natakiwa nifanye vizuri zaidi. Kama nikicheza mechi ya labda na timu ndogo nacheza 50%, kwa ule mchezo wa derby natakiwa nicheze 100% kwa sababu ule mchezo una hamna matokeo mengine yoyote mazuri zaidi ya furaha. Even hata kama tukipata sare bado pia tunakuwa na, yani unakuwa haupo kwenye furaha zaidi ya ushindi. Kwa hiyo nitajitahidi mimi kama mchezaji nifanye vizuri zaidi ili niweze kupata matokeo mazuri kwenye huo mchezo na nitajitolea.
Na Yanga wana safu ya ulinzi bora sana. Unadhani kama unapata nafasi unaweza kusumbua? Kwa sababu Ladack wanajua watu ni kijana mwenye kipaji kikubwa. Umeshacheza mechi nyingi na umeshathibitisha. Lakini mchezo wa Yanga unakuwa na pressure zaidi. Unadhani kama unapata nafasi kwa ukuta ule unaweza kuwasumbua?
Yanga wana timu nzuri, kweli wana wachezaji wazuri walinzi. Lakini sio kwamba hao wachezaji hatukuwahi kucheza nao, ndio hao hao tunacheza nao, lakini mimi nafikiri nikijiandaa vizuri mimi pamoja na timu yangu tunafanya vizuri.
Mnajuana.
Tunajua ni wachezaji ambao tunawaona hata kama sio kucheza kwenye derby, lakini hata tukiwa huko sehemu zingine huwa tunacheza pamoja.
Lakini kuna pressure Ladack pale watu wamejaa.
Pressure ipo, watu watakuwa wengi. Yaani pressure ipo tu. Hata huyo mchezaji ambaye anacheza derby kila siku, lakini ikifika mchezo wa derby lazima awe na pressure. Kwa hiyo pressure itakuwepo. Lakini sasa hata pressure ikiwepo hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya wewe lazima ucheze ule mchezo kama unapata nafasi.
Bana, shukrani sana Ladack Juma Chasambi, Wonder Kid.
Asante kaka.
Bana, mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Ladack Juma Chasambi ambaye alikuwa anazungumzia kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Young Africans ambao atakutana nao. Amesema muhimu kama atapata nafasi atafuata maelekezo ya mwalimu wake. Bwana, mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, Chumvi ya Mawe, Mwintu Brigade, Joga Bonito Football.